Karibu mtazamaji wa Dodoma City TV. Yafuatayo ni matukio ya wiki kutoka Halmashauri ya Jiji la Dodoma kuanzia tarehe 28 Juni hadi tarehe 4 Julai 2025. Huu ni muktasari wake. Mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Jabir Shekimweri ahimiza uwekaji wa mifumo ya kimtandao ya kuzuia na kupambana na moto katika jengo jumuishi kituo cha afya Makole. Ufunguzi wa barabara waleta fursa za kiuchumi kata ya Iyumbu. Na katika michezo, chama cha Netball Dodoma Chanedo chashauriwa kuandaa matamasha mengi na kuwatumia wahitimu wa mafunzo ya uamuzi. Nitakaye kusomea matukio ya wiki kwa siku ya leo ni mimi Nancy Kivuyo. Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Karibu. Mkuu wa wilaya ya Dodoma Alhaji Jabir Shekimweri ametembelea ujenzi wa jengo jumuishi la kutolea huduma za afya katika kituo cha afya Makole na kusema ujenzi huo unatakiwa kuzingatia uwekaji wa huduma za mifumo yote muhimu ambavyo vitatumika kutoa huduma kiurahisi. Vitu hivyo ni uwekaji wa mfumo wa Gothomis, mifumo ya gesi, mifumo ya kuzuia na kupambana na majanga ya moto na internet itakayokuwa ikifanya kazi muda wote. Aliyasema hayo katika ziara yake aliyoifanya kituoni hapo kwa lengo la kuangalia huduma zinazotolewa na kukagua ujenzi wa jengo jumuishi la kutolea huduma za afya.
Tumepata nafasi ya kutembelea leo kituo cha afya cha Makole, tumeweza kujionea. Binafsi nimejisikia faraja kubwa sana, nimejisikia raha sana. Nimejisikia raha sana, sio tu kwamba kuna vifaa vizuri vya kisasa vya matibabu, lakini pia wanaovitumia hivyo vifaa, kwa maana ya wataalamu wetu wameandaliwa vizuri, wanajua kuvitumia na wanatoa maelezo fasaha ya jinsi ya kuvitumia. Jipigieni makofi mengi sana. Kwa hivyo tunampongeza kwa dhati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa ujumla katika mradi huo. Yale ambayo tunadhani ni muhimu kuwepo katika majengo ya kisasa ya utoaji wa huduma, ningeshauri ni vema yakawepo. Kwa hiyo pia sehemu hapa nakuachia, kwa sababu hii ni sekta yako na mradi huu umesema unaofahamu vizuri, lakini at minimum tunategemea kuona jengo lenyewe linajengwa likiwa na mfumo wa computerized fire system inayoweza kukuambia jengo lina floor hizo 3 au 7 au ngapi, pakiwa na shida ya moto pasina kuhangaika. Umeona tu moshi, inaingia kwenye system pale, dashboard inakuonyesha ni floor ya ngapi, pana hiyo hatari ya moto, na ikibidi namna ya ku suppress huo moto ikafanyika. Kwa hiyo michoro hiyo lazima ya sasa inakuwa na vitu vya nini. Lakini matumizi ya mitandao, computer systems inataka wifi, inataka wide area network, local area network na kadhalika. Matumizi ya mifumo ya tehama ikoje katika usanifu wa jengo, lakini pia mifumo ya utoaji huduma kama hiyo Gotomis na
Aidha, mganga mkuu wa jiji la Dodoma Daktari Pima Sebastian alisema utekelezaji wa ujenzi wa jengo hilo ulianza Februari 6, 2025 na unakadiriwa kutumia shilingi bilioni 6.9.
Mradi huu wa utekelezaji ulianza mnamo tarehe 6 Februari mwaka huu chini ya mkandarasi Mohamed Builders na unasimamiwa na wahandisi wetu wa halmashauri ya jiji. Gharama za mradi na kiasi cha fedha kilichotumika mpaka sasa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa mujibu wa makadirio ambayo tumeingia kwenye mkataba yaliyopo na ambayo tunayafanyia kazi kulingana na mkataba, mradi huu unakadiriwa kutumia kiasi cha shilingi bilioni 6.9. Hadi sasa tumeweza kulipa shilingi bilioni 1.039 ikiwa ni fedha za serikali kuu na za halmashauri, ambapo fedha za serikali kuu tumeweza kuja kiasi cha shilingi milioni 750 na fedha za halmashauri tumelipa kiasi cha shilingi milioni 289. Malipo yote kulingana na fedha zilizotoka mpaka kukamilika ni asilimia 15. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hatua ya ujenzi kwa sasa tuko kwenye hatua ya ujazaji wa kifusi na kushindilia na usukaji wa nondo kama zinavyoweza kuonekana, kumwaga wa zege la blinding na mwagaji wa zege wa nguzo za chini kwa ajili ya kuanza kupandisha kwenda juu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tija tutakaoipata kama faida za mradi huu kukamilika, sisi tutaweza kutanua huduma. Kwa sasa kituo chetu kama nilivyosema kinahudumia wateja wengi na eneo letu ni finyu. Kwa kweli tuna msongamano mkubwa ndani ya kituo chetu. Kwa hiyo itatusaidia kutanua huduma ambapo huduma mbalimbali hasa za kibingwa zitapatikana hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tunashukuru serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa kuona umuhimu wa kuwa na mradi huu ambao unaenda kutusaidia kutanua kituo hichi. Lakini azma hii inaonyesha namna gani Mheshimiwa Rais na serikali yake wanajali afya ya Watanzania kwa kuendelea kuboresha huduma ambazo zitakuwa zikipatikana hapa.
Jiji la Dodoma limeendelea kutekeleza maagizo ya serikali ya ufanyaji wa usafi wa kila Jumamosi ili kuendelea kuweka mazingira safi na salama kwa maendeleo ya taifa la Tanzania. Hayo aliyasema afisa mazingira wa halmashauri ya Jiji la Dodoma mara baada ya kufanya usafi katika barabara iendayo soko la Sabasaba, na alitoa wito kwa wananchi wote kuendelea kufanya usafi katika maeneo yao.
Kwa jina naitwa Ali Mfinanga, ni afisa mazingira kutoka Dodoma Jiji. Leo tumeungana na wenzetu wa WWF pamoja na wanafunzi wa Chuo Kikuu UDOM pamoja na St. John katika kufanya zoezi la usafi kwenye barabara hii inayotoka Kipreft ya Kiminyiko kwenda soko kuu la Sabasaba. Lengo ni kutekeleza maagizo ya serikali, lakini kama mnavyofahamu ni maelekezo pia ya Bunge kuhusu kufanya usafi kila mwisho wa mwezi, na leo ni mwisho wa mwezi, mwezi wa sita, tumefanya usafi, tumeokota chupa za plastiki, tumelima majani pamoja na kufyeka nyasi. Kwa tutoe wito kwa wakazi wa jiji la Dodoma kuendelea kutekeleza maelekezo ya serikali, lakini sisi kama halmashauri tunawashukuru wanafunzi kutoka UDOM, kutoka St. John, lakini pia wenzetu wa WWF ni mara nyingi tumeweza kuwa nao katika masuala mazima ya hifadhi ya mazingira.
Kwa upande wao, washiriki wa zoezi la usafi wa mazingira walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Joan Tanisa, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha shirika la uhifadhi wa mazingira duniani WWF ambalo liko kule jijini Dar es Salaam. Shughuli tuliyoifanya leo ni moja ya shughuli zetu za kampeni inayoitwa Ishi Kijani, Ishi Kijanja, kampeni ambayo inalenga katika kuwahamasisha vijana kuongoza na kuwa viongozi katika swala zima la uhifadhi wa mazingira, na ndio maana tunaona leo vijana wamejumuika hapa kutoka katika vyuo vya Dodoma pamoja na St. John kuweza kushiriki katika kufanya usafi ili kuwa ni moja kati ya sehemu ya wao kujitoa katika kuhakikisha kwamba mazingira yao yanakuwa safi. Na hili litakuwa ni zoezi endelevu, sio hapa tu, lakini pia na sehemu nyingine, kwa sababu tunalenga kufikia vyuo vingi zaidi nchini, lakini pia na hata vijana ambao wako katika sehemu mbalimbali, walioko vyuoni na wale ambao wako nje ya vyuo, tukiwa tuna nia katika kuwafanya vijana wawe mstari mbele katika kuongoza jitihada za uhifadhi wa mazingira hapa nchini, lakini pia kubadilisha maisha yao ili waweze kuona kwamba kuhifadhi mazingira ni kitu cha muhimu na kwamba wao wanayo nafasi ya muhimu sana katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanahifadhiwa. Tabia hii tunatakiwa kuijenga kuanzia kwa watoto wadogo, na ndio maana kampeni yetu haiishii tu kwa vijana ambao wako vyuo vikuu, lakini tunaanza na wanafunzi ambao wako shule za msingi kuanzia miaka 9 na kuendelea mpaka hapo juu. Sisi tunalenga vijana ambao siku hizi wanaitwa Gen Z na Gen Alpha. Kwa hiyo miaka 9 mpaka miaka 25 na 30 hapo ndio vijana ambao wanalengwa na kampeni. Tukiamini kwamba tukianza nao wakiwa watoto wadogo, basi hata watakapokuja kuwa wakubwa ni kitu ambacho tayari watakuwa wamekizoea kukifanya na itakuwa ni sehemu ya maisha yao.
Majina naitwa Faustin Masalu Meleka, ni mdau kutoka Chuo Kikuu cha St. John. Binafsi ninavyoona hali kama hii, viongozi wetu wanahamasisha usafi. Cha kwanza nafurahi kwa sababu wanaweka taifa letu na mazingira yetu kuwa salama. Hivyo niwaombe na niwashukuru, waendelee na moyo huo wa kulipambania taifa letu kwa ajili ya kizazi hichi na kizazi kijacho.
Kwa majina naitwa Musa Ibrahimu, ni mwenyekiti wa klabu ya mazingira Chuo Kikuu cha Dodoma ESCUDOM. Kipekee namshukuru sana Mwenyezi Mungu siku ya leo kwa kuweza kupata nafasi ya kushiriki katika zoezi la usafi ambalo limewaunganisha wadau mbalimbali, jamii katika eneo hili la Sabasaba. Sisi wito wetu kama vijana ni kuwakumbusheni Watanzania umuhimu wa kuhifadhi mazingira na kufanya usafi. Kwa hiyo tumejisikia vizuri, tumejisikia furaha, tunashukuru sana uongozi wa jiji la Dodoma kwa kuweza kushirikiana pamoja na CWWF pamoja na YCC, ESCUDOM members. Sisi sote kwa pamoja tunasema kwamba tunapenda mazingira, tuyatunze mazingira kwa ajili ya manufaa yetu ya leo, lakini pia na manufaa yetu ya baadaye.
Wakazi wa kata ya Iyumbu waishukuru serikali kwa ufunguzi wa barabara ambayo imeweza kuwasaidia kufika maeneo mbalimbali ambapo hapo awali kulikuwa na pori lililokuwa likiwazuia kwenda baadhi ya sehemu. Akizungumza na waandishi, mwenyekiti wa mtaa wa Nyerere Ayubu Mandabaga alisema fursa za kiuchumi zimeongezeka kutokana na ufunguzi wa barabara hizo.
Hapa niliposimama ni maeneo ya Iyumbu Extension ambayo tunaita maeneo ya shule ya mfano Dr. Samia. Nimesimama mahali hapa kuzungumzia na kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uwekezaji na ufunguzi wa barabara kama mnavyoiona. Zamani hapa lilikuwa pori kabisa, Na hakuna mtu alikuwa anatamani kuja kuishi, lakini kwa sababu ya nguvu ya serikali na baada ya kuhamishia makao makuu kuwa Dodoma hapa, iliweza kuleta fursa kubwa sana, na kwa sababu ya hii shule ya Dr. Samia imesababisha mji umekuwa umejengeka kwa viwango vikubwa namna hii. Zamani ilikuwa ni pori jumla kabisa, kulikuwa hakuna barabara yoyote, lakini baada ya serikali kuleta hii shule imeleta fursa. Nyinyi waandishi wa habari mnaona makazi ya watu ni mengi sana, na imepelekea hizi barabara kufunguliwa. Ni barabara nzuri zinazopitika kila wakati, lakini barabara hizi zimeleta fursa ya uchumi. Nyinyi wenyewe mnaona bodaboda, kuna maduka yamejengwa kwa sababu ya uchumi.
Naye mkazi wa kata ya Iyumbu Habibu Makunga aliiomba serikali kuendelea kufungua barabara zingine kwa lengo la kusogeza huduma za kijamii karibu na wananchi.
Hali ya usafiri ninavyoona kuhusu barabara, barabara zetu ni nyingi, ni nzuri. Ningependa kuishukuru kwanza kwa kutuwekea miundombinu kiwango chake, ila tungeomba iboreshwe zaidi.
Katika mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, shule ya msingi Makole imepata fursa ya kujengewa jengo la ghorofa ambalo lina madarasa, ofisi na miundombinu ya ufundishaji na kujifunzia. Akitoa shukrani kwa serikali, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Makole Mwalimu Eliakumburusa Elias alisema kuwa kwa sasa wana furaha kwani mazingira yameboreshwa na wanafanya kazi kwa bidii kuongeza ufaulu wa wanafunzi.
Kwa namna ya pekee mimi kama kiongozi lazima niseme yale ambayo amefanywa kwa roho safi kabisa. Mama Samia ametufanyia jambo la msingi sana. Kila mmoja ni shahidi kwa habari ya ujenzi wa madarasa ya shule ya msingi Makole ambayo ni jengo la ghorofa amazing, watoto wanaenjoy maisha. Jengo hili limejengwa linabeba madarasa 8 na ofisi 4, lakini vyoo vya walimu na vyoo vya wanafunzi. Kwa namna ya pekee sana watoto wa Makole wamejiona kwamba wamejaliwa sana serikali yao. Wanajifeel kwamba wako comfortable kwenye nchi yao. Sio tu hilo, wanakuwa huru kwenye maisha yao, usiku wanakuja kufanya homework hapa. Niseme tu kwamba hili jengo limetuletea heshima kwa wanafunzi na kwa wazazi. Kwa maana zifuatazo. Kwa sasa hivi watoto wote wanatamani kuja shule kwa sababu wanafurahia mazingira ya shule. Lakini pili, inasababisha wale ambao waliacha shule wanaibuka. Wanasema mwalimu anakuja kutafuta sababu ya kurudi shule kwa sababu anaona wenzake wako comfortable. Sio hilo tu, hata kama ni homework tunawapa watoto sasa hivi zinafanyika kwa sababu changamoto ya miundombinu ya umeme nyumbani haiwasumbui watoto, wanakuja sasa hivi tunatoa uhuru, wanakuja kufanya homework akiwa shuleni. Lakini sio hivyo tu, walimu tunajifeel comfortable. Sasa hivi tunaaga tunaenda kazini. Zamani tulikuwa tunasema tunaenda shule, lakini sasa hivi tunaaga tunaenda kazini. Kwa mazingira tuna enjoy.
Naye mwanafunzi wa shule hiyo Maria Saidi alikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Maria Albert Saidi, darasa la 7 katika shule ya msingi ya Makole. Tunamshukuru Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mbunge wetu Anthony Mavunde na diwani wetu wa kata Omar Omar kwa kutujengea kiwango cha madarasa ya ghorofa. Pia tunafurahia maisha kwa sababu wanafunzi wengi tulikuwa tunakaa chini, sasa hivi tunakaa juu ya madawati na tunasoma vizuri, utoro umepungua katika shule yetu. Asante.
Na katika michezo, chama cha Netball Dodoma Chanedo chashauriwa kuandaa matamasha mengi na kuwatumia wahitimu wa mafunzo ya uamuzi katika michezo yote kwa lengo la kuendelea kukuza taaluma zao. Ushauri huo ulitolewa na afisa michezo jiji la Dodoma Neema Kilongola wakati wa kuhitimisha mafunzo ya awali ya uamuzi wa mchezo wa netball yaliyoandaliwa na chama cha Netball Dodoma ambayo yameambatana na utoaji wa vyeti vya kuhitimu mafunzo hayo.
Pamoja na yote, napenda kushukuru kwa kuwa tumeona hii kozi ina umuhimu kwa kuanza na basic, ila naomba kama chama cha netball pamoja na freshers zitakuwepo, ila tujitahidi kuandaa matamasha mengi na mabonanza mengi. Tukishaandaa hivyo, tunaomba hawa hawa ambao tumeanza kuwatumia hawa hawa ndio tuwape kipenga, au unachukua wale wa zamani unawachanganya hata na mmoja wawili wa hawa, at least tuanze kuwajengea uzoefu, maana kufika kitaifa sio jambo dogo. Huwezi ukalala tu kisa umesoma basic, sijui umesoma level 1 ukaanza kuchezesha huko juu.
Kwa upande wake, mwandishi wa taarifa rasmi za Bunge Langalweli Lupondo alikuwa na haya ya kusema.
Tunawashukuru chama cha Netiboli Dodoma kwa kuweza kuandaa mafunzo haya na kuweza kutuandikia barua baadhi ya taasisi kwa ajili ya kuhudhuria hii kozi, maana ingekuwa bila wao tusingeweza kukusanyika mahali hapa kwa ajili ya kozi hii. Bila kukuchosha mgeni rasmi, tunaomba kupitia hii kozi refresher courses zisikose, tunaomba ziwepo kwenye ratiba. Kwa nini tunalisema hili? Tunafanya research kuangalia, je, Mimi niliyesoma leo nitakaa muda gani? Kumbe nakuta mtu amesoma zamani, anakuja tena akisoma anapewa cheti. Sasa haina maana, ameshasoma basic, kaishasoma level 1, kaishasoma level 3. Kwa nini pasiwepo na zile kozi fupi fupi za kuwasaidia waamuzi na walimu ili kusaidia basi huu mchezo wa netiboli kuwa mzuri?
Mtazamaji wa Dodoma City TV, mpaka hapo tumefikia tamati kwa taarifa ya matukio ya wiki tuliyokuandalia kwa wiki hii. Kwa niaba ya mchanganya picha Josephine Kayugwa, ulikuwa nami Nancy Kivuyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mpaka wakati mwingine, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.